Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Inaonyesha kabisa kwamba vijiji ambavyo Jafo alieleza kwenye statement yake kulikuwa vijiji 12,319 na nafasi ambazo zinagombewa ni 25. Ukiizidisha unapata vijiji kwa maana ya wagombea wote katika vijiji 12,319, ukizidisha kwa wajumbe wenye viti wa vijiji pamoja na vitongoji 25 unapata watu 307,975. Mitaa watu ama nafasi ambazo zilikuwa nagombea kwa maana ya mitaa 4,263, kama ni kwa idadi ya watu 66 kwenye mitaa ni sawa na kupata wagombea 25,578. Ukijumlisha kwa maana ya vijiji pamoja na mitaa unapata idadi ya nafasi zilizokuwa zinagombaniwa. Idadi iliyokuwa inagombaniwa ni watu 333,553. Hizi ndio nafasi zinazogombewa nchi nzima, 333,553. Sasa ukipiga mahesabu na hawa wa CCM 400,000 waliochukua fomu 412,872, hao ni wagombea wa CCM 412,872, wakati nafasi zinazogombewa ni 333,553 nchi nzima, according to taarifa ama statement ya Jafo. Sasa CCM wakasema wao wameweka wagombea 412,872, idadi ya watu ni watu 333,553. Maanake ukichukua idadi kamili ya hizi nafasi zinazogombewa, ukitoa na idadi ya wagombea wa CCM unapata sawa, ongezeko la nafasi zaidi zinazogombewa 79,319. Hizi zinagombewa wapi? Hizi nafasi zinazozidi zinagombewa wapi? Hii ni taarifa ya Jafo. Na kwa mujibu wa Polepole, nilikuwa nataka niweke hiyo clear kwamba tuna doubt kwamba huu uchaguzi kama waziri anatoa figa ambazo ameshindwa kueleza tuna wagombea ama nafasi ngapi zilikuwa zinagombewa katika nchi, akieleza idadi ya wagombea wa CCM ambao wamechukua fomu na wapinzani, akieleza idadi ya vijiji na mitaa na wajumbe wake wote, nafasi zilizotakiwa ni 300,000 plus, lakini waliochukua fomu CCM ni 400,000. Ukitoa hiyo difference, nimewambia kuna difference ama ongezeko la nafasi zinazogombewa zaidi ya 79,319. Hizo zote nimejaribu kufanya analysis ya kauli ama statement za waziri. Na jana CCM kupitia msemaji wao ameweza kueleza kwamba wamepita bila kupingwa katika maeneo mengi, na ukisikiliza kauli za CCM kwa wakati huu wa leo unaweza ukafikiri Polepole ama CCM wanapozungumza wanazungumza azifu wamefanya mapinduzi leo kupata nafasi ya kuongoza nchi hii. Yaani kauli za viongozi wa CCM leo utafikiri kuna chama wamekipindua. Wao hawakuwa madarakani, wamesahau kwamba nchi hii tangu tumepata uhuru na kufanya hizi chaguzi za zaidi ya miaka 20 ya vyama vingi, hakuna chama kiliwahi kuongoza zaidi ya CCM. Polepole amesema jana na kupitia taarifa hii kwamba CCM wameweza kuweka wagombea hao asilimia 74, Chadema asilimia 19, Kafu asilimia 4, ACT asilimia 1.5, NCCR asilimia 1, asilimia 0.4 na vyama vingine asilimia 1, asilimia 0.1. Hivi vyama ambavyo vimeweka wagombea kwa asilimia 25 na CCM asilimia 74, hivi vyama vyote vimeshajitoa. Chadema amejitoa, CUF amejitoa, ACT amejitoa, NCCR amejitoa. Na hii asilimia 0.1 NLD wamejitoa, ambao hakuvitaja. NLD wamejitoa, CCK wamejitoa, UDP wamejitoa, SAU wamejitoa, Chauma wamejitoa. Kwenye ile 0.1 kimebaki chama kimoja chenye wagombea asilimia 74 ambao ni CCM. Polepole na chama chake wametoka mbele ya umma kueleza kwamba wao wanakwenda kufanya kampeni za kistaarabu. Hizo kampeni za kistaarabu ambazo Polepole na chama chake wanaenda kufanya against chama gani? Hizo kampeni watakazokwenda kuwanadi wagombea wa chama chao, wanakwenda kuwashindanisha na wagombea wa chama gani? Asilimia 25 ya vyama vilivyoweka wagombea wote wametangaza kujiondoa. Wanaenda kushindana na nani? Na ukisoma sheria hii ya serikali za mitaa, mamlaka za wilaya, ambayo ina GN ya serikali, notes ya serikali 371, 372, 374, 373 na 374, imeeleza kwenye kanuni za uchaguzi. Inasema kanuni ya 19, naomba nisome na ninukuu. Inasema hivi, kanuni ya 19 na 18 na 19, sorry, 18 na 19. Msimamizi msaidizi wa uchaguzi atafanya uteuzi wa wagombea. Nisome kuna moja, mbili. Endapo 19, endapo siku ya uteuzi kutakuwa na muombaji mmoja aliyejitokeza katika nafasi ya mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji na muombaji huyo akateuliwa, msimamizi msaidizi wa uchaguzi atamtangaza muombaji huyo kuwa ni mshindi wa nafasi aliyoomba kugombea kupita bila kupingwa. Kanuni za Jafo na chama chao na serikali yao wameitunga wao. Kanuni ya 19. Kanuni ya 18 inaeleza kuhusu mwenyekiti wa mtaa. Vivyo hivyo, ikitokea hakuna mgombea katika nafasi hiyo na mgombea ni mmoja, maana yake msimamizi msaidizi wa uchaguzi atamteua huyo mtu mmoja. Sasa sisi tunajiuliza, hizi kampeni za kistaarabu zinaenda kufanywa na nani? Against chama gani? Hii ni hadaa. Sisi tumejitoa. CCM wanataka kwenda kufanya kampeni ambazo watashindana na nani? Na kanuni imeeleza hapa kwamba kama mgombea ni mmoja, maana yake nini? Atangazwe kupita bila kupita. Tunafahamu iko gharama kubwa ya kuendesha uchaguzi huu, na kama sisi vyama tumeamua vya upinzani kujitoa baada ya kuona hakuna sababu ya kuendelea, kwa sababu CCM na TAMISEMI wametukataa, wanataka kulazimisha uchaguzi ufanyike, ionekane kuna namna ya uchaguzi huu kwamba uliwahi kufanyika, fedha za umma zitumike. Wao wenyewe wanakiuka kanuni za kwao walizozitunga wenyewe. Uchaguzi ni ushindani.
Na kwenye uchaguzi tunashindanisha vyama vya siasa. CCM haiwezi kushinda yenyewe, haiwezi kushindana yenyewe. CCM haiwezi kushindana yenyewe, lazima ishindanishwe na Chadema. Uchaguzi ni Chadema, kampeni ni Chadema, kuhamasisha umma kujitokeza kujiandikisha kupiga kura ni Chadema. Raha ya ushindi ni kushindana, na sio tu kushinda, kushinda kwa haki na kutangazwa kwa haki. Sisi kama baraza la vijana wa Chadema, baada ya hizi sarakasi, baada ya haya yote ambayo nimeweza kuyaeleza, tunatambua kwamba mpaka hapa tulipofika hakuna uhalali wa uchaguzi, hakuna uhalali wa kisheria, hakuna uhalali wa kisiasa. Legitimacy, a legal legitimacy, political legitimacy katika uchaguzi wa 2019 umeshapotea, na haya yote yanafanywa chini ya Rais Magufuli na serikali yake inayotamba kwamba imefanya mambo makubwa na kupendwa na Watanzania, lakini wanaogopa uchaguzi. Walizuia vyama vya siasa tusifanye siasa, na aliahidi kwamba Chadema na vyama vingine vitakuwa vimekufa kufikia 2020. Wamekuwa surprised kuona kwamba candidates wa Chadema wapo nchi nzima. Na hata ukikumbuka walifanya press conference tarehe 30 Oktoba, siku moja baada ya zoezi la wagombea kuanza kuchukua fomu za kuomba kuteuliwa. Wao wenyewe waliweza kueleza, na hii mnaikumbuka. Polepole alieleza kwamba walikuwa na wagombea sijui 100,000 na kitu, sawa eh? Kitu ambacho ilikuwa inafikia almost asilimia 49 kupitia kwenye kamati kuu yao. Hii inaonyesha picha kabisa kwamba CCM haikujiandaa na uchaguzi. CCM hakuwa tayari kufanya uchaguzi. CCM.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.